Sasa ninakwambia hii rika haiwezi vumilia. Ukiona mambo imezidi, sababu hutaki kukatakatwa kama mringa, we enda ukaangalia maisha ingine, sababu ukikaa hapo utakufa.
Ni mafunzo yaliyoandaliwa katika kanisa la ACK eneo la Olepolos, eneo bunge la Kajiado Kaskazini, kuhusu dhulma za kijinsia. Kulingana na mkufunzi Louis Baya, amesema mafunzo hayo yaliangazia pakubwa mashirika mbalimbali kwenye jamii na jinsi wanavyoweza ripoti visa vya dhulma za kijinsia.
My name is Louise Baya, a GBV champion with ADEO. And today we had an activity with institutions, a number of institutions. We were here with the church, we were here with the media, we were here with part of business community. We had the mosque represented. And basically we were doing awareness on the GBV situation in Oloolua Ward. What is it like? How are the institutions involved in the reporting process from the community? And what it is that they know when it comes to the referral pathways. Even as the project has started, this is phase one of the project. We intend to interact more with the institutions coming on forward, even as we go ahead in understanding and getting solutions to the GBV menace that is here. So the SASA project is by ADEO, sponsored by Red Cross, also in conjunction with Plan International, and it is aimed at increasing awareness of the community on GBV and the referral pathways.
Hata hivyo, baadhi ya wale waliopata elimu wamedai wamepata mafunzo yatakayowasaidia na njia mwafaka ya kuripoti dhulma za kijinsia.
As a teacher, I've learned that any gender-based violence is supposed to be reported to the chief's place, and after that we are going to get protocols to follow up on the case.
My name is Joel. Nimefurahia kuwa hapa siku hii ya leo kwa attend ya ADEO meeting. Tumepata mafunzo kwa wingi. Tumeona mafunzo kuhusiana na jinsi jamii wananyanyasa watu ama gender tofauti tofauti. Kuna gender kama wanawake na wanaume. Pale ambapo kuna wanawake wanafanyiwa mambo yasiyofaa na watu, yani dhulma zile wanapewa wanawake, na tukafunzwa kwamba kuna njia mbalimbali ambazo unaweza tumia ili kusuluhisha haya mambo.
Majina naitwa David Wanga. Ni mradi msafi sana imekuwa hapa courtesy of ADEO kuleta awareness at least kwa society, kwa leaders kama sisi ambao tumekuwa hapa ni viongozi wa vikundi tofauti tofauti, na acha niseme tumelearn vitu mingi sana leo kuhusu gender based violence. Kwa zile familia ambazo zinapitia changamoto hizi ni kwamba tumepewa hadi hizo directives ambazo tunaweza enda kureport na follow up inaweza fanyika.
Vilevile imesemekana visa hivi hazifai kuingiliwa tu, bali kutafuta njia mwafaka wa kusuluhisha.
Ile mambo ambazo tumeelezewa hapa ni kwamba wewe kama mke wa mtu pale nyumbani na maybe mzee anakuchapa sana, si zote ambazo unafaa kuvumilia na kusema kwamba unataka kuchunga boma ama kuilinda boma. Na pia kwa wale wanaume ambao wanapigwa na wake zao ama maybe wanajipata katika ulevi na wakati anafika nyumbani pia anachapwa ama vitu kama hizo, na inakuwa ni picha mbaya pia kwa watoto. Pia si vizuri kwamba unanyamazia vitu zingine, ni vizuri pia una speak kwa zile directives ambazo ni hitajika. Na pia kwa watoto ambao pia wanajipata wanadhulumiwa pale nyumbani, wawe wasichana na pia rate ya boys ambao ni preteens pia ambao wako katika risk pia. Imekuwa wazi kwamba katika kila police post na police station kuna desk ambao ni ya watoto na haikosi afisa.
Kutoka eneo hili la Olepolos, kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, jina langu ni Kevin Keitany.